BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Nipende kukushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, ukiendelea kutufuatilia mubashara kabisa katika vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia vinavyorushwa kutokea hapa BW Media. Karibu tena, leo tunaendelea na somo letu la 10. Nikukumbushe tulikuwa na somo lililopita, somo la 9, kuishi kulingana na sheria, na leo tunaendelea na somo la 10, agano na mpango makini. Hii yote tunaangazia safari ya wana wa Israeli walivyotoka Misri na wanaelekea katika nchi ya ahadi walioahidiwa. Sasa wako njiani wanaendelea na maagizo yanaendelea kutolewa kwa hawa wana wa Israeli kupitia Musa. Na leo agano na mpango makini tutaenda kuangalia vitu gani? Dumu kwa pamoja nasi, utakuwa nami Miriam Esau, lakini pamoja nami niko na mwinjilisti Baraka Mwambopo, lakini pia nitakuwa na mwinjilisti Edwin Mgisha. Hawa wote watatuchambulia kwa uzuri kabisa mada ya juma hili. Na fungu elekezo tutakalokuwa nalo katika somo hili linapatikana katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 3, linasema: Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Na tunapoenda kufungua kipindi chetu, basi mwinjilisti Mgisha aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Basi nipende kukualika tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa nafasi hii adimu ambayo umetupatia ili tuweze kusikiliza maneno kutoka kwako. Kupitia Roho Mtakatifu unena nasi tunapochambua somo hili, ili kila atakayetazama somo hili akapate kubarikiwa na akazidi kusogea karibu na wewe. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Niwakaribishe tena katika juma hili. Nimefurahi sana kuwaona tena tangu tulivyoachana juma lililopita, na leo Mungu ametupa afya njema tumekutana. Karibuni sana. Tukidumu kwako mwinjilisti Mgisha, hebu tupe utangulizi kwanza. Tunaenda kuangalia vitu gani hasa katika somo la juma hili? Kichwa cha somo kinachosema agano na mpango makini.
Asante. Awali ya yote tunakwenda kuona ya kwamba tulipoishia wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia namna ambavyo Mungu alikuwa anajaribu kuihamisha tabia yake kwenda kwa watu kiasi kwamba watu waweze kuishi tabia ya Mungu kupitia sheria zake na hasa zile kanuni ambazo tuliziona ambazo zipo nje amri 10 za Mungu. Sasa leo katika agano na mpango makini tunakwenda kuangalia kusudi hasa la Mungu ni nini? Tunaenda kulichambua kwa undani kwamba alikuchukia alichokuwa anakifanya, alilenga nini hasa, na kusudi hata kuja kuona kwamba Mungu alichokilenga sio kitu chochote, ila alilenga kumpata mtu mwenyewe, yani atengeneze naye ukaribu na mahusiano yanayodumu kila wakati, tofauti na vitu hawa watu. Na ndio sababu wana wa Israeli walipoonekana kama wanaweka umakini kwenye vitu kuliko Mungu, aliviondoa vile vitu. Lengo la kuviondoa ni kwamba watambue kuna mpaji wa vitu, yani maana yake usikivu usikae kwa mpaji, kwa vitu ukamwacha mpaji. Na ndio sababu leo tunakwenda kuangalia mpango wa Mungu wa kumleta karibu mwanadamu ni kwamba awe na uhusiano makini. Karibu tuchunguze ni kwa namna gani unaweza kutengeneza uhusiano wako na Mungu, na ni kwa namna gani Mungu yeye kila siku anafanya juhudi kutengeneza uhusiano wake na wewe. Karibu sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na huo ndio utangulizi tutakao tunatembea nao katika somo la juma hili. Mwinjilisti, tunaendelea na somo la juma hili, somo la 10, agano na mpango makini. Tumeshapata uchambuzi hapo kwa ufupi. Sasa hivi ndivyo tunavyoanza sasa kuingia ndani ya lesoni yetu. Tunakutana na kitabu pamoja na damu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 24, kuna vitu hapa tunavipata. Usomaji wa neno la Mungu na unyunyizaji wa damu una jukumu gani katika kuthibitisha agano kati ya Mungu na watu wake? Karibu.
Naam, asante sana Dada yetu mpendwa kabisa, namna ambavyo natuleta sasa kwenye mjadala wenyewe. Ya, mambo ambayo tumejifunza wiki iliyopita ni mambo ambayo kama mtu aliyachukulia kwa uzito zaidi yatamfanya wiki hii aielewe zaidi.
Ndio.
Lakini kama wiki iliyopita hakuielewa, yatamfanya wiki hii kwake iwe ngumu zaidi.
Kabisa.
Kwa sababu ukiangalia ghafla ni kama yanajirudia rudia, lakini ukweli ni kwamba ni vitu vipya, vionjo vipya, na Mungu anazidi kutufunulia namna ambavyo aliwatendea wana wa Israeli na jinsi ambavyo anatutendea na sisi. Moja ni kwamba Mungu huyu anajali sana mahusiano.
Sawa sawa.
Mahusiano kwake ni kitu cha muhimu sana kuliko mali na vitu. Ingawa binadamu sisi tunajali sana vitu kuliko uhusiano wa Mungu au uhusiano wa sisi na nani?
Kinyume chake.
Na yes, tunaenda kinyume chake. Na kwa nini tunaenda kinyume chake? Kwa sababu hatuna upendo ila tuna ubinafsi. Wakati Mungu yeye amejaa upendo, hajajaa ubinafsi. Yaani Mungu angekuwa na umimi, angekuwa na mbingu yake peke yake.
Ndio.
Asingeumba, na kama angeumba angemalizia tu kwenye malaika watomsaidia kazi, alafu asingetengeneza namna nyingine ambayo mimi na wewe tunaweza tukaitwa warithi. Kwa Mungu ni pendo. Kwa hapa tunapoona kitabu na damu, inaelezea zaidi namna ambavyo Mungu ni pendo. Kuna mahali nitasoma kidogo. Anasema Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu nitawavuta kwangu.
Wote kwangu.
Hiyo unaipata kwenye Yohana 12 mstari wa 32. Yaani hiyo pia inatuonyesha kwamba Mungu ni pendo, alafu mtoto wake na yeye bado ni nini? Ni pendo. Kwamba kuinuliwa kwake ilikuwa atainuliwa msalabani. Kitendo cha Yesu kuinuliwa msalabani ndio sisi tutavutwa sasa. Tunavutwa wapi? Kwake, ili tukutane na huo upendo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajali zaidi hali ya kwako wewe unayoipitia, anaijali zaidi kuliko vitu ambavyo unaweza ukaja navyo mbele zake.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema Mungu pia anaangalia tabia na matendo yetu, bali zaidi sana anajali uhusiano na ukaribu wetu binafsi na nani? Na yeye. Ndio maana sasa pale unagundua Musa anaenda kupanda tena mlimani mara ngapi? Mara ya pili. Saa hii haendi kupanda peke yake, anaenda kupanda na mwaliko sasa. Kuna watu wanapanda nao. Kuna kasherehe kale mimi nimekatafsiri kama sherehe za uzinduzi wa amri 10 za Mungu.
Iko pale mbele.
Tutaikuta pale chini, si ndio? Kwa hiyo yote ni Mungu tu anaonyesha kwamba akupendaye kwake kukuandalia sherehe sio kitu cha nini? Sio kitu cha kuogofya.
Kweli kabisa.
Kwa agano tulioliona la Sinai na agano ambalo tumeliona pia la pili la agano la Yesu, yote haya ni maagano ambayo yaliambatana pia na nini? Na damu. Kitabu kilivyokuja, kafara zilitakiwa zifanyaje? Zitolewe. Kuna masharti pale ya kikafara pia tutayasoma kadiri tunavyoendelea, tuone ni kafara gani zilitolewa na kwa nini hizo kafara zilitolewa, lengo za kutoa ilikuwa ni nini. Kwa Mungu kwenye hiki kitabu na damu, tukiendelea tutajifunza zaidi. Lakini sio tu kwamba Mungu au kwa wana wa Israeli alikuwa anaonesha kwamba wana wa Israeli walikuwa ni dhaifu, wasiofaa, ndio maana akawapatia kitabu pamoja na damu.
Ndio.
Hilo lilikuwa sio kitu ambacho Mungu alikidhamiria kwao. Mungu alidhamiria kwao wapate neno la uhakika kutoka kwake moja kwa moja.
Naam, nipende kushukuru sana mwinjilisti, umeelezea vizuri kabisa habari ya kitabu pamoja na damu. Labda mwinjilisti Mgisha, kama unanyongeza katika sehemu hii kabla hatujasonga mbele, utaenda pia kwa kuelezea habari ya kumwona Mungu. Katika sehemu hii wakati napitia na kusoma nimeona vitu vingi hasa vilivyoelezewa hapa. Na mpenzi mtazamaji anataka kujua ni vitu gani, na tukirejelea katika kitabu cha Kutoka 24 ukianzia mstari wa 9 hadi 18. Karibu.
Asante. Awali ya yote naona kwamba mwanadamu anaonekana kuwa na asili ya udhaifu tangu mapema tu Mungu anapoanza kushughulika na wana wa Israeli. Maana yake ya kwamba wanaonekana kama wameelewa, lakini wakipiga hatua kidogo baadaye wanasahau.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hapa ndipo tunakuja kuipata maana halisi ya kwa nini kitabu Na damu, kwa sababu kitabu hapa tunaangalia sheria ya kwa ambayo waliitika mara mbili na mara tatu kwamba tutaitii tena kwa pamoja, lakini mambo yakigeuka kidogo tu wanasahau.
Tena kwa pamoja.
Lakini tunaona ya kwamba damu ilikuwepo kwa ajili ya upatanisho na lengo lake lilikuwa ni kwa ajili ya kuakisi neema ya Mungu ambayo itatolewa kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani mwanadamu kwa yeye mwenyewe peke yake kusema kwamba atazitii kanuni za Mungu pasipo kutegemea neema, tulikwisha kuona hapo nyuma masuala inakuwa kwa namna nyingine kwamba ni sawa na mtu atazamaye kioo akitegemea kwamba kitakuja kumsafisha.
Sawa sawa.
Na ndio sababu nisome ama hii ni Kutoka 24, nisome fungu la 6, no, nisome fungu la 7 na 8. Nasema kwamba 6, Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akinyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyuzia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Utaona kwamba Mungu anataka kushughulika na mwanadamu, anafahamu jambo hilo, sababu baada ya kuwa wao wamesema kwamba tutatii, lakini kwamba ile ni kwa muda ule, lakini Mungu ajuaye kwamba baadaye wanaweza kuanguka tena. Ndiyo sababu huduma inayothibitisha aishi kwenye kitabu, lakini ni damu. Ndio maana Musa ananyunyiza ile damu.
Sawa sawa.
Kunyunyiza damu anamaanisha neema ya kwamba mtaweza kutii kwa neema na sio kwa kuamua ninyi kusema kwamba mtajifunga kamba muweze kutii. Baada ya kusema hayo, naomba tuende tukaone kidogo kwenye habari ya kumwona Mungu. Tunaona kwamba Musa alipata nafasi ya pekee ya kumwona Mungu, na katika tunapozungumza hapa ni wakati tena ambapo Musa anapata nafasi ya kwenda kuonana na Mungu, lakini akiwa ameambatana pamoja na wale wazee 70, wale viongozi ambao sasa wangelikuwa wanasimama kwa niaba ya wana wa Israeli.
Viongozi. Yeah.
Maana akipotoka kiongozi, maana yake umelipotoa kundi zima. Lakini ninalipenda sana fungu la 9, nasema hii ni Kutoka 24 fungu la 9. Kumbuka fungu la 8 tumeishia pale ambapo Musa ananyunyiza damu. Fungu la 9 nasema kwamba ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama vile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Umeona sasa kwamba nikawa najiuliza ya kwamba kwa nini viongozi hawa wanapewa nafasi ya pekee ya kwenda kukutana na Mungu, yani kwa faragha, ama tuseme privately, yani achana na watu wengine.
Ndio.
Kuona kwamba ukiwa kiongozi unapewa nafasi kubwa ya kuwaongoza watu aidha kwa Mungu ama kwenda kwa shetani, wewe tu ndiye utakayeamua. Kwa hiyo ukiwa kiongozi hausimami tu kwa ajili ya nafsi yako. Kila unachokifanya kinaamua maisha yako na maisha ya watu wengine. Ndio sababu hawa viongozi wanakwenda kuonana na Mungu. Yaani uko ule uhusiano ambao Mungu anaujenga na watu, lakini uko uhusiano ambao Mungu anaujenga na viongozi kwa ajili ya kuwaimarisha watu. Mungu anagawa tena portion. Ukienda fungu la 14 anasema kwamba akawaambia hao wazee, tuongojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nami, kila mtu aliye na neno na awaendee. Umeona kwamba kunafika tena wakati mwingine unachorwa tena mstari kwamba ninyi bakini hapa, sisi tunaenda. Maana yake tena kuna wakati ambapo Mungu anamuhitaji yule kiongozi anayesimama juu zaidi atengeneze naye uhusiano wa karibu zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu sisi wanadamu tuna huruka ya kutawalika.
Sawa sawa.
Tuna wakati tunamsikiliza mtu mmoja na tunatenda kana kwamba amenena na fikra zetu. Na ndiyo sababu unapokuwa kiongozi uliyepewa wadhifa wa juu unahitaji kumuona Mungu zaidi, kwa sababu utakapopindisha jicho usimwangalie Mungu, haupotei wewe tu, lakini na jamii nzima unayoiongoza.
Unayoongoza.
Na ndiyo sababu unaona kwamba Musa anaenda. Lakini pia napenda jambo mwisho kwamba 19 anasema Mungu, Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Umeona ni kwa namna gani? Kwa hiyo tunaangalia kwamba siku 40 mchana na usiku, Mungu angeweza kumwelekeza Musa hata kwa usiku mmoja akaelewa, lakini kwa nini ilihitaji muda mrefu? Ishu ni mahusiano. Yaani Mungu si Mungu anayependa kutoa, yani anakupa tu kwamba nenda, anatamani kuwa na karibu na wewe. Kama wewe unajua kabisa kwamba kama kuna mtu ambaye unampenda, unatamani kuwa karibu naye, na kwa kadri unavyozidi kuwa karibu naye unauvuta ule upendo wake kukuelekea wewe, na ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo katika swala la kumuona Mungu tunaona ya kwamba lengo la Mungu ni kukuvuta wewe na mimi tuweze kuwa na ukaribu na yeye, kutengeneza mahusiano ya karibu na yeye. Ndiye chanzo kwamba anaanza yeye kutuvuta karibu, sio sisi tunaomvuta karibu kwanza. Anatuvuta karibu, anatupa usikivu wake kwanza, ili sisi kwa kuwa na usikivu ule wa Mungu karibu tuweze kubadilishwa na tuweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hiyo endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kutaka kuwa karibu na Mungu na kutengeneza naye uhusiano. Ni kitu anachokitaka kuliko vyovyote unavyovimiliki. Asante.
Asante sana. Nikushukuru sana Mwinjilisti Mgisha, umeelezea vizuri sana habari ya kumuona Mungu. Na mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa umepata shida hapa kidogo ulivyosikia habari ya viongozi. Hawa ni viongozi waliochaguliwa kipindi baba mkwe wake na Musa amewatembelea Yethro, akampa ili wazo la kupata viongozi, ndio hawa wanaozungumziwa katika somo la juma hili. Na mwinjilisti, tunapoendelea mbele sasa, unaweza ukawa na nyongeza katika sehemu, lakini nina swali hapa wakati naendelea kusoma lesoni yangu hapa, ikanionyesha kwamba licha ya hao viongozi kwenda kumuonana na Mungu, lakini cha kusikitisha kuna baadhi walianguka dhambini. Sasa hili linaweza kutufundisha nini leo sisi kama Waadventista wa Sabato, lakini kama wasafiri wa kwenda mbinguni katika swala hili? Lakini tuje pia kuangalia habari ya nguvu ya kutii katika kitabu cha Ezekieli. Utii unatokeaje katika maisha yetu? Ukija kutujibu katika swali hili, lakini hebu tujibie kwanza hili swali. Kwa nini watu wengine walianguka dhambini licha ya kupata fursa ya kuonana na Mungu karibu zaidi?
Asante sana, asante sana. Siku ya Jumatatu ilikuwa nzuri kidogo, na mwinjilisti ameelezea kwa undani sana, na ni vitu vya umakini sana unapokubali kuwa kiongozi.
Ndio. Kabisa.
Unapokubali kuwa kiongozi, aidha ujikite miguu yote kwa Mungu au basi usubiri moto wa jehanamu kwa kujikita huko kwa nguvu. Lakini Mungu anakutaka sana kiongozi ujikite kwake. Kama we ni kiongozi wa mahali popote, iwe unaongoza dini au unaongoza taasisi fulani, lazima ujikite kwake, maana yeye ndiye chemichemi, chanzo cha hekima yote.
Sawa sawa.
Lakini nimependa pale aliposema kwamba Mungu kwa nini aliruhusu wale wazee 70 jumlisha na hawa watatu waliotajwa na Musa, jumla 74 waonane na yeye. Anasema cha kwanza ilikuwa ni kwamba alitaka ajenge urafiki nao, kuwe na mahusiano, kwa sababu ni Mungu wa mahusiano, hakutaka watu wajitenge.
Kabisa.
Lakini anaonesha kwamba ingawa ni wadhambi, Mungu anatoa room ya kusamehe. Kumbuka, mzambi atapomwona Mungu hakika anafanyaje? Anakufa. Lakini hapa Mungu anawapatia room ya nini? Ya msamaha. Na anamalizia kwa kuwawekea agano. Yaani lile agano ilikuwa ni mkataba kati ya Mungu na wanadamu. Sasa huwezi kuingia mkataba na mtu usiyemuona, au huwezi kuingia na mamlaka ambayo huifahamu. Mungu anawapatia room ya kuiona hiyo mamlaka iliyowapatia ili agano jipya. Alafu na wasadiki. Kwa nini? Kama kiongozi akisadiki Mungu yupo na akasimama kwamba Mungu yupo, sisi mioyo yetu ya wafuasi ni rahisi sana kusadiki kwa sababu kiongozi amesema amemuona. Lakini kama angekuwa anamuona Musa peke yake, na ndo Musa peke yake, na anaambia nimetoka kupiga story na Mungu huko, anaambia msiue, hana wapambe wa kusapoti. Watu
Tayari vita ilianza hapo nyuma.
na vita ilianza kwa sababu ni kweli tunaamini unaongea naye, sio kwamba wewe ni mwana filosofia tu unakaa huko unatunga vitu vyako Tutaaminije?
Mbona ni wewe tu?
Kwa hii ilifanya watu wamuamini Mungu kwa sababu hao wazee Hawa 70 walichaguliwa kutoka kwenye imani zao wenyewe, ni koo zao wenyewe.
Ndio. Kabisa kwenye koo zao.
Walisema mzee fulani kulingana na vigezo anafaa kutuwakilisha, kwa hiyo hawezi kutudanganya. Kwa Mungu akawaandalia hivyo. Sasa ukiwalika watu, andaa na chakula.
Ndio.
Ukialika watu na vinywaji viwepo. Kwa hii ni principle ya kimbingu. Mungu mwenyewe aliwaandalia chakula wakala, alafu na wakanywa na wakamuona. Ila tu nimependa Biblia inasema waliona miguu yake ikiwa imesimama juu ya nini? Kama madini. Natamani nifike mbinguni niulize Mungu, kufika fika juu juu kuona kwenda juu juu hivi kuona usura yako. Maana Biblia imekaa kimya hapa. Lakini hicho tu kitendo cha hata huyo aliyerekodi alikumbuka kurekodi kwamba miguu ya Mungu aliiona. Basi sisi tunaamini walimuona Mungu sawa sawa.
Na asante sana mwinjilisti, umeelezea vizuri kabisa maelezo yako hapo. Lakini pia mimi nimepata swali hapa. Licha ya kwamba kuna baadhi ya wazee viongozi wale walienda kuonana na Mungu, lakini wapo baadhi walioanguka dhambini. Hivi hili somo linatufundisha nini kwetu sisi leo tukiwa wasafiri wa kwenda mbinguni? Hivi kuna wakati tunaweza kuonana na Mungu lakini bado tukafanya dhambi?
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri ambalo umeniuliza ndugu mtangazaji. Kiukweli kabisa kumuona Mungu sio tiketi ya mtu kuto kufanya dhambi wala kuwa mtakatifu, kwa sababu kuna rehema za Mungu.
Ndio.
Inawezekana umemuona kwa rehema zake tu, lakini hukustahili hata kidogo kumuona. Kwa wale wazee ambao walienda kwa Musa, na bahati nzuri kati ya wale wazee ambao walienda kwa Musa, kwa wale 70 wote ni mmoja tu nahisi ndo ambaye alifika Kanaani, Joshua. Wengine wote wale hamna aliyelamba nchi ya ahadi. Hiyo tu inaonyesha kwamba ilikuwa ni makando kando ambayo hata hayakutakiwa kufika nchi ya ahadi. Na mimi na wewe ambao tunamfahamu Mungu, inawezekana na tumemuona alivyotenda mambo makubwa kwetu, ila bado tu wa dhambi wazuri na tunavunja sheria na tuna mpango wa kuokoka, ingawa midomo yetu inasema tumeokolewa na tunamjua Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi lazima tujihoji, je, sisi ni kama wale wazee 70 ambao walipata hata lunch na Mungu au ilikuwa dini inawezekana, ila hawakufanikiwa kulisi nchi ya ahadi.
Ndio.
Na sisi ambao tunakula meza ya Bwana pamoja na Mungu, si ndio eh?
Sawa sawa.
Lakini pia tunakuja makambi, tunasherehekea makambi pamoja na Mungu siku 7 zote, na kila Jumamosi tunakuja kukutana na Mungu madhabahuni kwake, na tumeona alivyotutendea makuu.
Siku 7.
Kwa nini tunaendelea kutenda dhambi?
Ndio.
Tunaendelea kutenda dhambi kwa sababu bado hatujakabidhi mioyo yetu kwake. Yaani tunakuja kuona show tu na tupate story. Yaani tulimuona Mungu na tuhadisie wengine, lakini hatuongoki kwa kumuona nani? Huyu Mungu. Kwa tujihoji na tuone namna ambavyo tunaweza tukatoka kwenye mtego wa kujiita Wakristo wa Sabato na tunakuja kanisani lakini hatufanyi vile Mungu anataka na tunadondoka dhambini kwa sababu tu tumebakiwa na story ya kumuona nani? Kumuona Mungu.
Sawa sawa. Asante sana, umeeleza vizuri kabisa. Tunapoendelea mbele na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, tunakutana na nguvu ya kutii. Ukirejelea katika kitabu cha Ezekiel 36 ukianzia mstari wa 28 hapo, utii unatokeaje katika maisha yetu?
Asante. Tunaangalia namna nguvu ya kutii. Mpaka hapa tumekwisha kuona ya kwamba mwanadamu hawezi kuzitii sheria za Mungu kikamilifu pasipokuwa na neema yake.
Sawa sawa.
Na ndio sababu hata tulipoona katika habari ya kitabu na damu, baada ya kuitikia kwa nguvu kwamba tutatii, na Musa ananyunyiza ile damu ambayo inaonyesha kwamba neema. Lakini tunachokiangalia hapa sasa ni nguvu ya kutii. Kwa mfano nitolee mfano, mimi ninafanya kazi katika kitengo cha afya, si ndio? Ni ili nimhudumie mgonjwa, ninahitaji nione utayari wake. Ninapomwambia fanya hiki, afanye. Ikiwa hatafanya, kanuni yangu ya kitaaluma inaniruhusu nisimhudumie kama atakuwa hakubali kufanya kile ambacho ninamwambia afanye.
Ndio.
Maana yake hayupo tayari mimi nimuhudumie. Na hapo ndipo tunaiona nguvu ya kutii, kiasi kwamba hata kama una ugonjwa, ili ule ugonjwa wako uweze kupona, unahitaji kufuata maelekezo unayoambiwa. Meza dawa 2 mara 3. Umeona? Lala masaa 6 mpaka 8. Hapa ndipo tunaona nguvu ya kutii. Maana yake unapoonesha ushirikiano, unamruhusu yule anataka kukusaidia aweze kukusaidia. Na hapa ndipo turudi kwenye maandiko, tunaona katika Ezekieli 36 lile fungu la 26 mpaka 28 anasema kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Unaona huu mwingiliano uliopo kati ya nami nanyi, nami nanyi. Yaani maana yake ni kwamba ukisoma hapa nyuma kidogo utaona kwamba Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba mkitaka mimi niwe Mungu wenu, basi fanyeni hivi. Mkifanya hivi mnanipa mimi nafasi ya kuwasaidia, na mimi kama daktari wa moyo nitakuja kufanya operation. Ndipo anasema pale, anasema kwamba operation yako, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Yaani maana yake mkinipa nafasi sasa mimi nije kwenye moyo wenu, mimi sasa nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama, nitawasaidia kushika amri zangu. Hapa anasema kwamba nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Yaani anayekupa nguvu sasa ya kuzitenda zile sheria sio kwa sababu umekula ugali umeshiba, umeona, ila ni kwa sababu umempa nafasi Mungu akusaidie kutenda.
Ndio.
Umeona hoja kwamba hoja ya mwanadamu ni kutii, yani nguvu yako wewe, yani ule nguvu inayotokana na wewe kuonesha utii kwa utayari wa Mungu kukusaidia. Maana yake ni kwamba kama mtu ana shida lakini hayupo tayari kusaidika, hata kama ungelikuwa na msaada mkubwa kiasi gani, hutaweza kumsaidia. Kwa hiyo mwanadamu yeye anahitaji kukubali na kuwa tayari kupokea ule msaada wa Mungu, ndipo Mungu hapo anapoingilia kati na kwenda kumsaidia. Na ndipo tunaona kwamba katika ni nukuu maneno machache anasema kwamba Mungu anakusanya, anasafisha, anaondoa, anatoa, anaweka na kukugusa ili ushikilie sheria yake kwa uangalifu. Kile anachofanya utafanya, anajihusisha na wewe na ukihusiana na yeye kwa karibu utatenda vile atendavyo. Umoja kati ya Mungu na wewe utakuwa wenye nguvu, uwezo na uchangamfu. Hoja kubwa ni kwamba jihusishe na nani? Na yeye. Ukijihusisha na yeye unampa nafasi yeye kukusaidia. Kwa hiyo nipende kukupa taarifa kwamba wewe unatazama kipindi hichi ya kwamba Mungu yupo tayari kukusaidia kukutoa hapo ulipo, kukusaidia kuzishika sheria zake, kukusaidia kuyatenda yale mapenzi yake. Lakini hoja kubwa ya kwanza ni je, wewe uko tayari kujihusisha na yeye? Maana yeye kama daktari wa moyo awezaye kubadilisha moyo wako anahitaji umpe ruhusa afanye hivyo. Na unafanya vipi hivyo? Ni kwa kumpa nafasi. Ikiwa utampa nafasi, hii ahadi iliyo katika Ezekieli 36 fungu la 26 mpaka 28 itakuwa ni ya kwako kuanzia sasa. Tii sasa, Mungu atakubadilisha moyo wako.
Naam, umeeleza kwa uzuri kabisa nguvu ya utii, lakini hapo nilikuwa nina swali kidogo, unaweza kutujibu kwa ufupi kabisa hapo. Ikiwa sasa tumeahidiwa kwamba tutapewa nguvu ya kutii, kwa nini inakuwa ni virahisi sana kwetu sisi kuanguka dhambini licha ya kuwa tumepata hii ahadi?
Kwa nini inakuwa ni rahisi kuanguka? Niseme nitolee mfano mdogo ya kwamba mtoto mdogo anatembea na baba yake, si ndio? Baba yake anampa maelekezo ya kwamba ikiwa utaushika upande wa mkono wangu hapa, mimi nitakusaidia kukushika ili usianguke, si ndio?
Huyu mtoto kipindi chote atakachodumu kushika huu mkono hataanguka, ila pindi atakapoachia huu mkono anaanguka. Kumbuka baba alishampa masharti ya kwamba kama uko tayari nikusaidie, shika mkono wangu, pindi utakapouachia utaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtoto usalama wake daima sio nguvu zake za kuweza kutembea, ni kushikilia nini? Mkono. Kwa hiyo ndio mwanadamu namna ilivyo. Mungu ameshatuambia ya kwamba mkitaka mimi niwasaidie, nipeni ushirikiano kwa kunifunulia mioyo yenu na kutengeneza uhusiano karibu na mimi. Pindi mtakapoacha kufanya hivyo, mtaanguka. Ndiyo sababu ya kuanguka. Ukifuatilia katika kila sehemu ambako mimi, wewe, wana wa Israeli walianguka, ni kwa sababu tuliachia mkono wa Baba.
Sawa sawa.
Kwa kuachia tu mkono wa Baba, tukawa tuko salama, tukaishia kuanguka. Usalama pekee ni kushikilia mkono kama nilivyotolea mfano. Asante.
Amina. Asante sana mwinjilisti, umeeleza vizuri kabisa. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, hivi ndivyo tunavyoendelea kuzipiga hatua zetu katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia kwa robo hii ya tatu, tukiwa somo la 10, na ndivyo tunavyoenda kumaliza kabisa robo yetu hii ya tatu kwa hatua kama hizi. Na kwa kufikia hapo tuweze kupata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na mwongozo wetu. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende kushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi, na ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa sana na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia vinavyorushwa kutokea hapa channel yako pendwa ya BW Media. Na leo tunaendelea na somo la 10. Nikukumbushe, tuna kichwa cha somo kizuri kabisa kinachosema agano na mpango makini. Tumekwisha kuzipiga hatua kadhaa na sasa tunaendelea mbele na mwongozo wetu. Na tunapoanza tunaanza na Mwinjilisti Baraka. Tunapoendelea mbele na mwongozo wetu huwa kujifunza Biblia somo la 10, tunakutana na habari ya katikati ya watu wake. Hapa kuna masomo gani hasa tutakayoenda kujifunza katika kipengele hichi? Na tukija kurejelea katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 ukianzia mstari wa kwanza hapo, ni kweli zipi muhimu za kivitendo na za kiteolojia zinapatikana katika aya hizi?
Asante sana kwa maswali yako mazuri. Tukija kusoma Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9, kitu pekee ambacho mtu anatakiwa kukiona hapa, Mungu anaruhusu wanadamu kutoa matoleo au kutoa sadaka. Na hii sadaka inakuwa sadaka ya vitu. Manake Mungu alikuwa na uwezo wa kushusha mwenyewe hivyo vitu kutoka mbinguni na akavifanya vikatokea pale duniani, lakini anataka iwe kitendo shirikishi ili watu wasiseme ni Mungu mwenyewe alifanya.
Kabisa.
Anapima mioyo yao ya kutoa, namna ambavyo wanaweza wakajitoa kwake, na sio tu kujitoa kwake, kufanikisha jambo ili wanapoliona anagundua kwamba ni nguvu yangu niliiweka pale kwa ajili ya Mungu. Ndio maana hapa fungu la pili anamwambia Mungu, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watoe sadaka.
Ndio.
Kiswahili cha kisasa kinasema watoe michango. Wachangie. Wachangie nini? Wachangie kwa ajili ya ujenzi wa sehemu takatifu. Na akatoa vitu vya kuleta kwamba mbele zake leteni dhahabu, kwa sababu dhahabu ilitumika kwenye kupambia au kutia rangi kwenye lile sanduku, si ndio?
Kabisa.
Leteni shaba. Mungu huyo ametoa very specific, akasema sio tu hivyo, leteni sufi ya blue, na ya zambarau na nyekundu kwa ajili ya kushonea mavazi ya kuhani, si umeelewa eh? Lakini pia akasema mkileta manyoya ya mbuzi, kondoo dume. Yaani Mungu alikuwa very specific kwenye sadaka ambayo anataka watu wamtolee.
Kabisa.
Na vivyo hivyo hata leo tunavyojenga mahekalu au tunavyojenga hii huduma ya kiuinjilisti ya kuenenda ulimwenguni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, tumeambiwa pia na sisi tutoe. Tunapoambiwa tutoe, usisite. Kwa nini hausiti? Hausiti kwa sababu unajua hii sadaka yangu unapoitoa Hii zaka yangu unapoitoa inaenda kufanya mwingine aongoke aje kwa nani? Kwa Mungu.
Ndio.
Yaani inakuwa ni unaitengeneza madhabahu ya mtu ambaye hakuijua madhabahu ya Mungu aifahamu na umsogeze karibu na nani? Na Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo kutoa kwenye hii Kutoka 25:1-9 mimi imenifundisha kama wana wa Israeli walitoa, tena amesema watoe bila kunungunika, watoe kwa mioyo yao ya kupenda. Kwa ndugu yangu, unapotoa hakikisha hiki kitu unachokitoa umetoa kwa moyo wa nini? Wa kupenda.
Wakupenda, ndio.
Hata kama tutakuja sisi wa kuongea sana, tukakulazimisha, tukakushawishi, basi ule ushawishi utapokugusa uwe wa kupenda, sio kwa sababu unaniogopa.
Fulani kasema.
Sio kwa sababu mzee akiona sijatoa hapa itakuwa noma.
Ndio.
Hiyo sadaka Mungu apokei. Anataka yenye moyo wa nini? Wa kupenda, tena nzuri. Lakini pia hajaishia hapo, akatoa na maelekezo ya namna ya kuitumia hiyo nini? Sadaka. Sisi ambao tunatumia sadaka za watu, yawezekana ni mchungaji au mtumishi yoyote wa kanisa ambaye sadaka za watu hupita kwako kujenga hekalu la Mungu, tufuate maelekezo Mungu aliyotupa.
Ndio.
Tusifanye kama tunavyoona inafaa kwetu sisi.
Ndio.
Hii itatufanya wengi tusiende mbinguni. Kwa kula sadaka, kwa kula zaka za watu, itatufanya wengi tusiende mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu watu wametoa kwa mioyo ya kupenda ili injili ienee. Sasa kama hela ilikuwa ni ya utume, kwa nini unasema tuidiverge tukalipe bili ya maji? Kwa nini? Hela ilikuwa ni ya uinjilisti, kwa nini tuidiverge tukanunue vifaa vya meza ya Bwana?
Sawa sawa.
Kwa nini? Wakati lengo lilikuwa sio hilo la meza ya nini? Ya Bwana. Kwa kama ni issue ya meza ya Bwana, itisha sadaka za meza ya nini? Ya Bwana. Kama ni issue ya utume, itisha sadaka ya utume, alafu ufanye kama ilivyokusudiwa. Na hapa mimi nampongeza sana Musa. Musa alikuwa very strict, yani alikuwa amenyoka sana kiasi cha kwamba alikuwa apindishi pindishi vitu vya Mungu. Mungu akisema watoe, kusanya, tengeneza, anakusanya, anafanyaje? Anatengeneza. Sijaona hati chafu hapa inayomhusu Musa. Kwa hiyo Mungu alimchapa Musa hati chafu kwenye uwakili wa vitu na mali za nani? Za Mungu. Hati zake zilikuwa safi. Ukaguzi wa kimbingu, wale wakaguzi wa mbinguni walipokuwa wakishuka kwa Musa kukagua namna ambavyo amefanya, alikuwa anafanya very perfect. Ambao na sisi sasa tulio wadogo tunajifunza tuangalie mali ya Bwana na tuisimamie kwa umakini, ili mkaguzi wa kibinadamu tu akipita aseme hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni wakili mwema. Na ndicho nilichojifunza kwenye hii siku ambayo inahusu kutoa sadaka kwa Bwana.
Asante sana Mwinjilisti. Tunaendelea hapa katikati ya watu wake. Tunaona Mwinjilisti Baraka ametuelezea Mungu alivyotoa maelezo ya kujenga patakatifu pa duniani, namna itakavyokuwa, lakini ukija kusoma hapa kitabu cha Matendo kinaelezea kwamba Mungu hakai sehemu ambayo imejengwa kwa mikono ya wanadamu. Hili fungu limenichanganya sana na mimi hata mpenzi mtazamaji wakati anapitia huenda akawa amechanganyikiwa. Hebu njoo utupe ufafanuzi kidogo hapa. Alikuwa anamaanisha nini hasa kuzungumzia habari hii anaposema kwamba Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Asante sana. Na miongoni mwa hoja ambazo katika kuzisoma pia zilinitafakarisha sana ni hii hapa ya mimi nikae katikati yenu, yaani Mungu aliyeumba vyote aje kukaa kwenye kahema kalikofanywa na mikono ya wanadamu. Nikawa nafikiria ni kama kana kwamba baba anamwambia mtoto wake anayechezea udongo ya kwamba tengeneza nyumba ya udongo ndio tukae wote kwenye hiyo nyumba. Unaweza ukafikiria ni kwa namna gani.
Ndio.
Sasa turudi katika hoja hii. Hoja ya Mungu kukaa katika hema pamoja na watu wake imezungumzwa mara nyingi na Paulo ametolea mifano, na lakini pia tunaiona pia katika Yohana wakati anamtambulisha Yesu anasema pia ni alikaa katika hema na watu wake jangwani. Manake ni hoja makini sana kwamba Mungu aliyekuwa mkuu kuna wakati alinyenyekea akakaa na watu wake. Tena sio kukaa na watu wake kwenye hema.
Yaani akafanana kama wao kabisa. Lakini hoja ya swali la Matendo 17:24, hii ni hoja ya Paulo alipokuwa pale Athene, Areopago, ambapo alipita akaiona miungu mingi ya watu wakiwa wametengeneza Mungu, wamempa na jina, lakini ilikuweko madhabahu moja ambayo ile madhabahu walikuwa wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Hajulikani kwa nini? Kazi zake tunaziona, ila hakuna sehemu tumekutana naye. Kwa hiyo ni Mungu asiyejulikana.
Ndio.
Sasa ngoja tuisome hii kidogo. Anasema kwamba Mungu aliufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono. Na hapo ndipo changamoto inaanza kuja. Mbona kama tunaambiwa alikaa, lakini kuna wakati mbona kama hakukaa?
Tena mpaka anatoa maelekezo ya kujenga.
Mbona kama tunakuwa ni hoja mbili zinasigana, lakini mandhari, ukitaka kuona kama maandiko yanapishana, kabla haujaona kwamba yanapishana, fikiria wewe ndio unayepishana na maandiko.
Ndio.
Tulia, tafuta mandhari. Na tunaanza kuona kwamba katika mandhari ya Agano la Kale tutaona katika kitabu cha Wafalme, tuanze na hii hapa, Wafalme 8:27, anasema kwamba lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Hapa tunaona habari ya Mfalme Suleimani amejenga hekalu safi likiwa limepambwa na watu mashuhuri wa kutengeneza. Kilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho amekutengeneza Mfalme Suleimani, lakini anajihoji hivi, je, kweli wewe Mungu uliyeumba vyote utakuja kweli kukaa katika hii hekalu nilotengeneza mimi kwa mikono? Na hii ndiyo hoja ambayo ilikuwa inajengwa pale, kwamba alikuwa ananyenyekea. Ukweli ni kwamba Mungu alitaka kukaa katikati ya watu wake ili kuendelea kutengeneza uhusiano nao, na Mungu uwepo wake ulikaa pale. Sio kwamba Mungu alitoka mbinguni akashuka akakaa na watu wake. Hapana, lakini kwa kuwepo hema na kuonekana kwamba kuna wingu linaloonekana pale, ilionyesha kwamba uwepo wa Mungu uko mahali pale. Ya kwanza tunasema kwamba Mungu kuna kipindi alihama mbinguni akahamia kwenye hema duniani. Hapana, lakini kwa sababu yeye ni omnipotent, omnipresence, manake yupo kila sehemu wakati wote. Kuna wakati aliweka hema akakaa pamoja na wana wa Israeli. Lile hema alilolijenga alikaa pale. Lakini hoja ya matendo ni kwamba wale walikuwa wana utamaduni wao, wanakuwa na hekalu na Mungu anakaa ndani ya hekalu. Maana ukitaka kumuona nenda kukutana naye pale. Na ndio sababu utakumbuka kwamba wakati Wafilisti wamechukua sanduku la agano wamekwenda nalo, waliliweka mbele ya Mungu wao.
Ndio.
Asubuhi kuta Mungu wao amelisujudia. Maana yake Mungu alikuwa hapatikani kwingine nje, ni kwenye hekalu. Sasa Paulo anawapa uelewa ya kwamba Mungu tunayemwabudu sisi hana udogo wa kuwekwa kwenye hekalu. Umeona? Hana, sio mdogo hivyo. Kwa hiyo ndio maana nawaelekezea kwamba tunaye Mungu mkubwa atenda mambo makubwa, ambaye hata miungu yenu yote hiyo ni matokeo ya kazi yake, ambaye yeye hawezi kukaa katika hema kama ambavyo mmejenga. Ndio maana nawaambia kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, njooni kwetu tunaabudu tunachokijua, kwa sababu Mungu wetu ndiye chanzo cha miungu yenu.
Ndio.
Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Mungu aliweka hema lile la kukutania pale ili uwepo wake uwe karibu na watu wake. Alinyenyekesha, akashuka, akawa pamoja na watu wake. Na tunaona ni kwa namna gani Mungu ananyenyekea, ya kwamba aliviumba vitu vizuri, aliumba maeneo mazuri, lakini mwisho wa siku alitamani kutengeneza uhusiano wa karibu na watu wake, akashuka chini, akakaa nao, akapiga nao hema jangwani. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hata Mungu akiwa katikati yao, kuna wakati walikuwa na mashaka. Hata wewe si kuna wakati unasemaga kwamba Mungu yuko wapi? Kwani Mungu anakuwa ameenda wapi?
Ndio.
Anakuwepo hapo hapo ambapo kuna siku alikusaidia. Hoja ni kwamba hata kama Mungu akiwepo, kuna wakati tunaelekeza macho yetu mbali na yeye, ndio sababu tunaona kama Mungu hayupo. Usijaribiwe kuelekeza macho yako Pembeni ukamwacha Mungu alipo. Elekeza macho yako kwa Mungu, yuko hapo hapo ulipo na yuko tayari kukusaidia. Asante.
Naam, asante sana mwinjilisti, umetoa nyongeza nzuri kabisa katikati ya watu wake. Tunapoendelea sasa kuzikanyaga hatua zetu za mwishoni kabisa, mwinjilisti Baraka, tunakutana na habari ya kujazwa na Roho wa Mungu. Na katika sehemu hii tuna maswali kadhaa hapa tunaweza kujiuliza. Mungu alitoa msaada gani wakati wa kujengwa kwa lile hekalu takatifu la hapa patakatifu pa duniani?
Asante sana. Kwanza Mungu Bwana anafaa kuendelea kuitwa Mungu.
Ndio.
Yeye huwa hakutegemei wewe ili ufanye mambo yake perfect. Ila huruhusu uwezo wake kumwingia mtu ambaye yupo tayari, ili yule mtu akifanya kitu kiwe chenye ubora wa hali ya juu.
Kabisa. Ndio.
Hapa kwanza tunaona kwa mara ya kwanza kwenye Biblia inasema Roho Mtakatifu kamwingia mtu. Na alivyo hapo kabla Yesu kupaa.
Na hapo ni kabla ya Yesu kupaa.
Kumbe hii inatuthibitishia Roho Mtakatifu alikuwepo mbinguni zamani.
Kabisa.
Hakutengenezwa kwa sababu Yesu alikuwa anaondoka duniani. Alikuwepo na ana kazi yake maalum.
Sawa sawa.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwezesha. Yaani nguvu ya Mungu inakuingia ili uweze kufanya mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kufanya. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na hapa anatuonesha huyu Bezaleli huyu amepata Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini?
Ndio.
Kufanya ufundi tu. Sio kuongoa roho wala kufanya miujiza.
Ndio.
Miujiza yake ni kucheza na dhahabu, kucheza na miti, kucheza na vyuma, ili madhabahu itapotoka itoke sawasawa na madhabahu ya wapi?
Kabisa.
Ya mbinguni. Yaani vile vipimo alivyokuwa anaambia sentimita 110, Bezaleli ilikuwa haichukui raundi kujua 110 ni nini, kwa sababu Roho alikuwa anamwambia.
Ndio. Ndio.
Na hicho kinaniambia kwamba kuna watu tunawapatia kazi za kujenga makanisa yetu. Tuna watu tunawapatia kazi za kusanifu baadhi ya vifaa vya kufanyia huduma katika makanisa yetu. Tumuombe Roho atuoneshe ambaye kuna roho ndani yake, ili kama itakuja meza ije meza imenyooka.
Kabisa. Kabisa.
Imenyooka kama meza alizotengeneza Bezaleli.
Ndio.
Yaani kama huyu mtu atakuja kujenga nyumba tusione ukuta umefanyaje? Umepinda. Kwa nini? Roho akiwa ndani yake. Na sisi tukasadiki kwa tu akili za kibinadamu kwamba Roho wa Bwana yupo ndani ya huyo mtu ajenge nyumba yake, basi mjue kitu kitakuwa nini? Kizuri. Na hii inanionyesha tu kwamba kazi zote za Mungu zinafanywa na Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Sisi ni kujishusha na kutii na kunyenyekea, ili Roho akiingia ndani yetu, Mungu afanye kama anavyotaka kitu kitokee. Kwa kufanya hivyo basi mambo yatakuwa mazuri. Mungu ambavyo anaweza akatumia fani za kibinadamu kufanya injili yake ikaenda mbali. Kwa saizi sisi vijana wadogo ambao tunasikiliza hili neno, tumombe Mungu atupe Roho Mtakatifu tuweze kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa ufasaha zaidi, hata kutengeneza ya kwetu kwa ajili ya kupeleka tu injili, ili watu wauone ufalme ambao Yesu ametuambia tuutangaze kwamba atarudi tena, ameenda kutuandalia mahali.
Sawa sawa.
Tuposti, kama ni kutagi basi tujue namna nzuri ya kutag kiasi cha kwamba hiyo message kila mtu aipate. Yani kama ni kuandika code, tumuombe Mungu atupe Roho Mtakatifu atupe njia za kuchapa code, hizo kodi ambazo tutaunda kitu ambacho kitafanya watu wamjue Mungu na waseme kuna Mungu. Yani kwa hizi kodi zilizoandikwa hizi, hii kuna Mungu, kuna nguvu ya Mungu.
Ndio.
Mimi niliwaza siku moja, huyu aliyetengeneza taa alipigwa kodi na nani? Aliyekuja na umeme alipigwa kodi na nani? Kama hizi kodi Mungu huwa anazipenyeza, basi tumuombe atupatie sisi uwezo huo wa Roho Mtakatifu ili kazi yake iende zaidi. Na anasema hivi, mvua ya masika itaponyesha, hizi kodi tutaziona.
Kabisa.
Yaani mvua ya masika ikinyesha, ukisema mimi naenda kuhubiri Sumbawanga, chwa upo Sumbawanga.
Ndio.
Ulifika na ndege gani? Tusubiri uombe mvua ya masika kama una moyo, lakini kama moyo hauna, omba kufa mapema kabla ya tabu yako. Lakini mvua ya masika ikifika, tutaziona, tutamuona huyu Roho Mtakatifu ambaye Mungu amemuonyesha kwa hawa vijana wawili, Bezaleli pamoja na yule wa pili.
Lakini pia tutaona namna ambavyo Mungu atatutumia na sisi kama tutakuwa na uhai kufikisha injili yake. Asante.
Naam, ama kwa hakika mpenzi mtazamaji na msikilizaji na unayetufuatilia, hivi ndivyo tunavyoendelea kumaliza kabisa somo letu hili la 10. Tunapoendelea hapa mwishoni kabisa, mwinjilisti, unaweza kutupa sasa somo letu hili tunaweza kulitumiaje, lakini pia ukitupitisha pia katika habari ya kujazwa na Roho wa Mungu, hili somo linaweza kutusaidiaje katika maisha yetu ya sasa?
Ndio. Asante, nimependa sana hoja moja ya mchambuzi pale kwamba kama Mungu anaweza kuwajazia ujuzi watu ambao wako nje, yani hawafanyi utume wake, lakini akawapa ujuzi mkubwa wakafanya mambo yanayoonekana. Sisi tumekwama wapi? Sisi tulikuwa tumepaswa tu tumepewa tayari hiyo, lakini tukiangalia tukirudi kidogo tunagundua kwamba aha, huenda hatujapewa sababu hatujajiconnect na yeye ili tupate.
Imani
Kwa hiyo tutumie hii nafasi kumuomba Mungu atusaidie kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaamini Mungu atafanya. Lakini pia katika swala la kujazwa kwa Roho, tumegundua ya kwamba wakati mwingine tunashindwa kufanya vitu kwa ufanisi wa hali ya juu kwa sababu tunategemea akili zetu. Kwa hiyo hatuhitaji kuongea chochote, lakini mimi hii kanuni nilifundishwa muda kidogo kwamba hata kama kuna kazi unaifanya ambao umezoea kuifanya kila siku kwenye kuhudumia wagonjwa, kila unataka kumhudumia mgonjwa, mwambie Mungu nisaidie, na hii jambo mimi limenisaidia sana. Kuna nyakati ambazo nilikuwa nafanya kitu ambacho binafsi akili yangu ilichoka, lakini kilifanyika na alifanya Mungu, kwa sababu nilimualika kwamba Mungu, mimi akili yangu hapa sielewi, ingiza ya kwako.
Amen.
Kwa hiyo hata kama unafanya kitu gani kwenye maisha ambacho unakifahamu kwa kiwango gani, ukitaka ukifanye kwa kiwango kisichopimika, mwalike Mungu akusaidie, hakupe roho wake ukifanye. Hata kama wewe ni daktari pale ulipo, kabla hujatibu mgonjwa, ukimuona tu mwambie Mungu, huyu mtu unamfahamu kuliko mimi, akili yangu pekee haitoshi, roho wako aniongoze, nimsaidie huyu mtu kiasi kwamba akiondoka hapa akapate kukushukuru. Utashangaa kuona Mungu anavyokusaidia kutibu. Hata kama ni fundi kujenga, utaona namna ambavyo matofali yanajipanga yenyewe. Hata kama ni fundi seremala, utaona meza zinavyonyooka. Lakini pia jambo la tatu, utaona kwamba Mungu anapotaka kutengeneza lile hema, anawaambia walete vitu. Kwa nini walete vitu? Fikiria ile unavyojisikia raha kuona kitu ambacho kimefanikiwa kwa jitihada pia uliochangia. Yaani sio kitu umekiona tu kimekuwepo, lakini wewe pia umechangia. Fikiria kanisa ambalo unasali, lakini unakumbuka kwamba aisee, kiukweli ninafurahi kwa sababu ule upande wa ukuta na mimi nilibeba tofali. Uone inavyokuwa na ladha. Lakini tusisubiri kuona vitu vinatokea, na Mungu hatudekezi, maana Mungu sangeweza kushusha dhahabu. Maana ameshusha mana sembuse dhahabu, angeshusha dhahabu, lakini anawaambia leteni vitu ili kuwashirikisha katika kazi. Maanake Mungu anapenda kutuona tukifanya kazi. Utagundua pia hivyo kwamba anapoumba Adamu na Eva, ile bustani ilikuwa imekamilika, lakini anawapa kazi ya kuitunza, kwa sababu katika kuitunza walikuwa wanaendelea kujifunza uzuri.
Kabisa.
Shiriki kwenye kazi ya Mungu. Mimi ninazungumza na mtu fulani ambaye yeye kanisani ni muumini tu, anakuja Jumamosi amechelewa, anakaa kanisani, anasikiliza nyimbo, anapigwa na picha za BW Media, anatoka pale, ikifika muda wa kula anakula, akimaliza anaondoka.
Siti ya mwisho.
Hajachangia chochote, na amina alikuwa hasemi ibadani. Wewe unakwamisha sana kazi ya Mungu pasipo kupepesa macho. Lakini kama ungeamua kunyenyuka ukasema hivi, Mungu umenipa nini ambacho naweza nikafanya kanisani? Tungekuwa tumefika mbali. Fikiria ni kwa namna gani kwamba wako watu zaidi ya 200 kanisani, lakini unakuta kuna kazi haziendi, zinafanywa na watu wachache.
Ndio.
Umia kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana Mungu anapotupa kazi anataka tushiriki, kwa sababu kuna furaha kubwa kushiriki kwenye kazi ya Mungu. Usikae kanisani pasipokuwa na kazi. Lakini pia mwisho, nilipenda kuchangia jambo moja kwenye swala la kujazwa Roho, na ni habari ya utunzaji wa Sabato. Na tunaona kwamba Sabato sio siku kama ambavyo watu wanaweza wakawa wamezoea, na hivi tumezoea kuitana wa Sabato, wa Sabato. Kwa hiyo Sabato imepunguziwa maana na kuonekana kama imepuuzwa sana. Na hapa kinachoharibiwa, unajua ni amri ya ngapi?
Amri ya tatu inakuambia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana yake ni kwamba sisi kwanza ambao ni Waadventista wa Sabato tumeifanya hii Sabato inapotajwa ipungue maana, kwa sababu matendo yetu hayafanani na yule Mungu wa Sabato. Kwa hiyo ni kama tumelitaja bure jina la Bwana mtaani kiasi kwamba watu wanaweza kutajia kwamba na Wasabato nao. Lakini kimsingi jambo la kwanza tukumbusha kwamba tunabidi turudi kwenye maana ya Sabato, ya kwamba unapoitaja Sabato unamtaja Mungu ambaye ni muumbaji, na unapotaja Sabato unakumbuka kwamba yeye ndiye amefanya vitu vyote viwepo. Sasa inakuwaje sasa sisi ambao tunapoanza kuitwa tunaitwa kwa jina la Sabato tulipaswa kuwa zaidi ya pale? Kama bado haujaanza kuitunza Sabato ya Bwana, ni kuarike ya kwamba ukapate kuanza kuitunza, maana katika kutunza siku ya Sabato tunakumbuka ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, na baada ya kuumba alistarehe, na anasema ya kwamba ndiyo utambulisho wake. Naomba tusome kidogo katika kitabu cha kile cha Ezekiel 20:12, anasema kwamba tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Hoja kubwa ya Mungu ni hiyo ya kwamba tukadumu kuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu, yaani uhusiano wa karibu kiasi kwamba tuweze kutambua ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba, ama kati yako wewe na yeye, na sio vitu. Na unapomsogelea Mungu, mtazame Mungu na sio vitu anavyokupa. Ukihamishia usikivu wako kwenye vitu, kuna wakati Mungu ataviondoa, na huwa anaviondoa. Kwani ni mara ngapi ulikuwa unategemea kazi fulani na ndio kila kitu, yani ndio kila kitu kwako, afu Mungu baadaye akaiminya tu kidogo hivi pap. Na Mungu akiminya sasa, utaanza kulia, utalalamika, utafanya nini, utafanya nini, lakini Mungu anakuambia ondoa usikivu kwenye kazi, niko mimi. Na mimi yuko hoja moja ambayo napenda kujiuliza na kuwauliza watu baadhi katika swala hili, katika swala la changamoto, kwamba kati ya chakula na anayekupa chakula utamtetemekea nani? Basi Mungu akubariki.
Na tunapoendelea kufunga sasa, mwinjilisti, naona una kitu unataka kusema, tupe mawili matatu tutakayoweza kuyatoka nayo katika somo hili la 10. Karibu.
Asante sana. Kiukweli huwa tunatetemekea vyakula vizuri. Yaani, lakini mtoaji na mpaji huwa tunamsahau. Ila njaa ikikupiga vizuri unamkumbuka.
Unakumbuka.
Unamkumbuka kumbe kuna mtoaji. Mimi nitamalizia kwa kufanya hitimisho dogo tu kwamba Mungu alileta maskani yake duniani kama mpango wa wokovu. Hicho cha kwanza ambacho wewe unatakiwa kuondoka nacho. Lakini pia sheria ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya sanduku hii ilikuwa ikionyesha haki ya Mungu kwa wanadamu na viumbe wake, kwamba haikuwa tu sheria ya kuwakandamiza, hapana, wala haijai mkandamiza mtu yoyote. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa haki, ndio maana anawapatia sheria. Lakini pia kile kiti cha rehema ambacho kilikuwa juu pale kilikuwa kinaonyesha kwamba siku moja Kristo atakuja kufa msalabani, na atapokufa sisi tutapata nini? Rehema. Kwa ile ilikuwa ni kama ni mfano wa wokovu ambao ulikuwa unakuja baadaye.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hivi ndivyo tunavyohitimisha somo letu la 10 juma hili. Nipende kukaribisha tena katika somo linalofuata juma lijalo. Uendelee kujumuika pamoja nasi ili uweze kujua ni vitu gani hasa Mungu anavyotaka kuongea na wewe katika ulimwengu huu uliojaa shida na dhambi na matukio mbalimbali. Pamoja nami nilikuwa na mwinjilisti Baraka Mwambopo, lakini nilikuwa na Mugisha Edwin. Jina langu ni Miriam Esau. Tukutane tena wakati mwingine, na tunapohitimisha kipindi chetu tuweze kuhitimisha kwa ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya masaa haya ambayo umeruhusu wana na binti zako tuweze kujadili somo hili zuri kabisa na kuweza kuelewa ukuu wako katika maisha yetu. Tusaidie Mfalme wa Amani tuweze kutumia katika maisha yetu na kuthamini hasa upendo wako juu yetu. Tunapohitimisha sasa, kakae pamoja nasi, katembee pamoja nasi, na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kaendelee kumfafanulia maneno haya katika akili yake. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina.